Ni ipi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwako kwenye ule wimbo?
Ah. Sini Ibraah kanipiga tako. Tangu ameongea. Comment zimekuwa nyingi, simu zimekuwa nyingi, kwa nini kakupiga tako? Yeah.
Ndio ilipangwa vile au ilitokea tu location?
Tuseme ilitokea tu.
Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia nyimbo hivi za Bongo Flava, kwa hakika utakuwa tayari umeshaweza kuiona hiyo sura, moja kati ya warembo ambao wanapatikana kunako nyimbo ya Dayo Misso Misondo sambamba na Ibraah, nyimbo inaitwa Kumaanisha. Tumemtafuta tuweze kuzungumza naye atuambie yale ambayo amepitia kwenye nyimbo hii, lakini kubwa zaidi kalipwa. Ma video vixen amekuwa ni watu kulalamika sana. Oh, nimeshutishwa nyimbo lakini sijalipwa. Tunazungumza naye atuambie. Mrembo, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Sawa, tubariki jina lako.
Naitwa Mary.
Mary.
Yeah, naitwa Mary jina langu lenyewe, lakini jina la sanaa ni Private Dada.
Private Dada.
Yes.
Mimi naomba nitumie jina hili la Private Dada. By the way, umependeza.
Asante.
Sawa. Nani ambaye amehakikisha kwamba nywele zako zimekaa vizuri na kope hizo zimekaa mahala pake zaidi?
Ni Dada Saruni. Yes.
Ambayo ni ya nani? Mbona kama jina lako linafanana?
Ni yangu.
Ah, unamiliki saloni mwenyewe?
Yes.
Sawa. Mary, ningetamani nifahamu vingi sana kutoka kwako. Tuanzie kwenye project ya hii ambayo umeifanya sasa hivi. Ibraah, Dayo sambamba na Misso Misondo. Nani ambaye amekujoin mpaka tukaweza kukuona kwenye ile nyimbo?
Ni cast manager wangu mmoja hivi anaitwa Hoza. Yes.
Ndo alikupigia simu bwana fulani nakutaji huko?
Walihitaji modo, director alihitaji modo. Kwa akatumiwa picha za mamodo pamoja na mimi nikiwemo. Kwa hiyo picha yangu ikapita.
Wadada mmekuwa na ile tabia kwamba mtu sura yake nyingine kwenye picha mwingine. Mlipofika pale location hawajashangaa mbona kama sio huyu, hawajashangaa hicho kitu.
Uzuri yule anayekuwa anatafuta mamodo anakuwa anawajua. Kwa hiyo tofauti modo ukiwa hujuani hata na director au cast manager inakuwa ni ngumu, lakini wakiwa washakujua, washaona muonekano wako ni rahisi.
Kuna watu ambao wanatamani wawe mamodo kama ninyi, wao wanaonekana kwenye nyimbo za watu. Vipi ambavyo vya kuzingatia, wafanyeje ama wawe kwenye muonekano gani ili mradi na wao waweze kuwa kama ninyi?
Kwanza wawe na future, wawe wanapenda hiyo kazi, alafu wao wenyewe wawe smart, awe mtu yani yule anajiweka kiswaga fulani hivi ili iwe rahisi kuitwa.
Akae kisasa au?
Yeah, akae kisasa.
Kabla ya hii kuna kazi yote nyingine ambayo ushawahi kufanya ya as a model au video vixen?
Yeah, nimefanya hii ya 4.
Ya nne.
Ila ndo nimekuwa yani, afu ndo imekuwa ya kwanza kutoka. Nyingine hizo bado hazijatoka. Yes.
Kwa hiyo kama nikisema kwamba hii nyimbo ndio ambayo imekupeleka nitakuwa nipo sahihi?
Yeah, upo sahihi kweli.
Aha. Sawa. Huwa wale ambao wanaoitaga mamodo huwa wanazingatiaga nini?
Yaani kuitwaje sija
Hadi mtu anapendekeza bwana nyimbo yangu namtaka mtu fulani wa design hii, huwa wanaangalia nini hasa mpaka labda au wao wameangalia nini kwako mpaka wameamua kuchagua wewe?
cha kwanza director anaangalia wimbo, unahitaji vipi, unahitaji mtu aina gani? Ndo baadaye anaanza kutafuta hao watu. Wakisha kuona labda wimbo na wewe unaendana nao, basi unapata kazi, lakini mpaka wakukubali.
Na mule kwenye ile nyimbo umecheza sini ngapi?
Wimbo wa kumaanisha? Nyingi, vipande vingi vingi.
Vingi vingi.
Yeah.
Haya, subiri. Umeshoot sehemu ngapi? Yaani umeshoot wapi na wapi? Kuna ile moja ya beach nimeiona mkiwa mnacheza cheza pale na Ibraah.
Bichi na nyingine mule ndani kama ni baa hivi fulani, Misso Misondo anapiga ngoma, watu wanacheza pale wanafly. Yeah.
Na moja imekaa juu ya mawe ile
Na nyingine tumekaa ufukweni juu ya mawe.
ufukweni.
Yes.
Na nyingine
Ndio ile pale beach kabisa kule ufukweni vile.
kwa hiyo nne. Sawa, ipi ambayo binafsi unasema da ile niliua, unaipenda kweli kweli yani? Kati ya hizo nne,
Katika hizo tulivyokaa pale.
Juu ya mawe.
Yeah, tulivyokaa kwenye mawe pale nilipenda.
Maana kama umeongea kwa hisia, ulipenda nini wewe?
No, nilipenda.
Ulipenda nini sasa?
Moment zile nini hivyo. Yeah, nilifurahia sana.
Kabla hapo kwani ulishawahi kukutana na Ibraah?
Ibraah nimefahamiana naye muda kabla hajatoka. Lakini kwenye kazi sio yeye aloniita. Tulijikuta tayari tushakutana kwenye kazi. Yes.
Kwa maana kukutana vile na Ibraah ni mara yako ya ngapi?
Au kufanya naye kazi ile papa huyu hapa Ibraah?
Kwenye kazi ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Yes.
Au kuwa na ile hofu ya kusema da huyu Ibraah huyu msanii mkubwa, aweza katoka Konde Gang nini, kumogopa ogopa hivi?
Kahofu kana kuwepo kidogo kutokana na vile mlikuwa mnashoot watu wale wanakuwa wanakaa pembeni wanatizama vile, lakini kuhusu Ibraah kumuonea hofu hapana. Sababu yes.
Naomba tu stop hapa turudi nyuma kidogo. Nyumbani wazazi wao wanasemaje vile ambavyo wewe unafanya as a vixen, kwa sababu ni moja kati ya kazi ambazo kuna namna fulani inazungumzwa vibaya, wa malaya wanajiuza na vitu kama hivyo.
Uzuri wazazi wangu wanaelewa mambo ya sanaa. So saa nyingine wananiambia tu kuwa makini, malazi mengi hivyo, lakini ipo siku Mungu atakuona, pigania ndoto yako, kwa kuwa ndo kitu unachokipenda basi fanya hivyo. Yes.
Na tumeanza kuaso tangu mwaka gani?
Mimi kwenye sanaa yani nimeingia rasmi ni mwaka huu. Ile yes.
We.
Lakini huko nyuma sio kwa nilikuwa sipendi, nilikuwa napenda, lakini watu nilikuwa nakutana nao kwenye mahusiano walikuwa hawapendi nifanye hicho kitu. Kwa hiyo nimejikuta yani hivyo.
Unajikuta ufanyi.
Nikajikuta sifanyi, lakini baadaye nimekaa nimefikiria, ukiangalia moyo wangu unanisukuma fanya fanya. Mimi mwenyewe napenda, basi nikafanya maamuzi tu, bora niingie kwenye sanaa nifanye. Kwa sababu unaweza ukamsikiliza mwanaume akawa anakukataza, leo mnaachana, lakini wewe bado kile kitu kipo ndani yako. Yes.
Kule naye sasa hivi anafurahishwa na hiki?
Kwa sasa hivi sina mahusiano, niko single. Kweli kwa sasa hivi bado sijaona
Kwa nini upo single?
yani sijaona muda, yani muda wangu wa sasa hivi hauhitaji mimi niwe kwenye mahusiano. Nahitaji kwanza nijitengeneze zaidi, mahusiano yatakuja baadaye.
Unalizishwa na hiyo kwa kuwa single kwako?
Kwa kuwa mwenyewe nimeamua, nimependa, naridhika.
Hasa kuna zile unaendeleaje, I miss you, pole na kazi. Nani ambaye huwa anasimama kwenye nafasi hiyo?
Yaani kwa sababu nakuwa busy sana, ni mtu ambaye nakuwa busy sana kwenye biashara zangu. Kwa hiyo unajikuta kukicha tu, mara nipo location, mara mtu anataka makeup, mara mtu anataka nimpikie keki, mara unipelekee hivi huku. Kwa yani labda usiku sana, labda nimerudi nyumbani vile ndo nimetulia, nitawaza tu kidogo, lakini naona hapana, kwa sasa hivi mimi kuingia kwenye mahusiano bado. Bora tu niendelee kupambania ndoto zangu. Yes.
Sawa, kwa kipindi ambacho umekaa kujitafuta mpaka hapa ulipofikia na kwa namna ambavyo umeishi kwenye kiwanda cha sanaa, whether ni kuigiza ama hiyo as a video vixen, unaweza ukadate na msanii?
Ndio kama nilivyosema, bado sijaamua kuingia kwenye mahusiano.
Ikifika hatua unataka uamue, utaweza kuwa na mahusiano na kimahusiano na msanii, mwimbaji labda?
Yeah, nitaweza.
Moyo unao eh.
Nitaweza kwa haya nilopitia mpaka nimeamua kuwa single. Kwa nini siweze? Nitaweza.
Sawa, si ni ipi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwako kwenye ule wimbo?
Sini Ibraah kanipiga tako. Tangu ameongea. Comment zimekuwa nyingi, simu zimekuwa nyingi. Kwa nini nikakupiga tako? Yeah.
Ndio ilipangwa vile au ilitokea tu location?
Tuseme ilitokea tu.
Kwani kabla ya kuanza kushoot huwa mnagewa script, bwana mtafanya hivi, mtafanya hivi, mtafanya hivi?
Yeah, director lazima awe aongoze kidogo.
Kipengele cha kupigana makalio kilikuwa kipo.
Mbona umeling'ang'ania hilo swali?
No, si ndio kitu ambacho umesema hata mwenyewe umepokea simu nyingi.
Nahisi mwenyewe
Kilikuletea shida design gani labda?
Kwa kuwa ni msanii hamna, nikaona tu nikaipokea tu. Ila jamii ilivyoipokea huko na zile simu ambazo nilizokuwa nikipigiwa, sasa sijui wao walilipokeaje. Kama tumepigwa hata.
Wazazi labda wameona kile kipande?
Kiukweli wazazi wangu hawajaongelea lolote.
Ilo wameona.
Nahisi.
Wanajua ni kazi.
Sijajua sasa wao kiupande wao, ila hawajaongelea lolote.
Na Ibraah mwenyewe haja ku apologize labda au kakaa kimya tu mara baada ya kile hajasema chochote?
Ni mshikaji tu, ni rafiki yangu hivyo, tunaongea kishikaji, ila pale hatujaongelea chochote kuhusu vile.
Mimi nilikuwa natazama ile wimbo nikasoma comment, maana mimi napenda sana kusoma comment kuliko chochote. Nakutana comment moja nasema, watu wasema huyu dada kwa hiki alichokifanya na Ibraah itakuwa kuna kitu hapa. Hebu tuwajibu hawa ambao wanaamini labda huenda kachukuliwa mpenzi wa Ibraah, haya shoot naye huyo. Tunafahamu Ibraah ameoa lakini kuna zile side chick.
Hamna, sina mahusiano naye. Yeah. Sina mahusiano Ni mume wa mtu, naheshimu ndoa za watu. Ya, ni kazi tu ilitokea kwenye kazi tukafanya.
Hakuwa na usumbufu baada ya pale labda nini? Vijana wale.
Hamna.
Kweli?
Hamna.
Lakini wamekulipa vizuri.
Yeah, wamenilipa, nashukuru Mungu.
Sawa, labda kuna kitu cha kuzungumza labda na wadada ambao huenda hawaamini kwenye hiki ambacho wewe unakifanya, ama watu ambao hawaamini kwenye kazi hii ya as a video vixen. Una nini cha kuambia? Na wale ambao wanaamini kwamba hii kazi moja ya kiuni.
Cha kwanza hii kazi kutokana na wewe utakavyojiweka. Ukijiweka kiuni basi utatumika sana. Na ukijiheshimu ukafanya vizuri, yani kwa malengo, ukawa unajua unatafuta nini, unafanya nini, basi na wewe utaheshimika. Ila ukijidharau mwenyewe, na wao madirector watakudharau. Hata watu ambao unafanya nao kazi watakudharau. Yes.
Umesema umefanya kazi 4 lakini imetoka moja. Kuna zingine ambazo labda hazijatoka fulani na fulani, walau tutege masikio. Fulani akitoa tukatazame, huenda na Meli ikawepo.
Nimefanya ya, naweza nikasema, lakini kuna wengine hawapendagi kutaja kazi zao kabla hazijatoka.
Aha. Basi tunaona tuiache.
Huyu labda nitaje hizo mbili, lakini huyo mmoja apendagi.
Nani asipenda huyo?
Hamna, yani atakagi, ni sheria zake za kazi, hawezi kusema kazi kabla haijatoka.
Sawa, hizo mbili tukitaja haitakuletea shida.
Sijajua kwa wao watapokea.
Basi tuiache.
Nitaache.
Sawa, neno la mwisho labda kumalizia kwa ndugu, jamaa na marafiki, whether watu ambao wanapenda kile ambacho nakifanya kila siku.
Cha kwanza napenda mashabiki zangu ambao mnanifuatilia, mnapenda kazi zangu. Asante wazazi wangu kwa kunilea, kwa kunisapoti. Pia msiache kunifuatilia hivyo.
Sawa bwana, anaitwa Private Dada kama vile ambavyo mwenyewe alikuwa amejitambulisha hapo awali, mmoja kati ya wanawake ambao wapambanaji, naweza nikasema hivyo. Anatengeneza keki na mpaka ploma kadogo, unajua ndo sehemu zenyewe hizi. Anatengeneza keki, anafanya saluni kwa wewe ambao unahitaji huduma za saluni, unaweza kumuona. Lakini pia video vixen, akaenda mbali zaidi akasema pia yeye anaigiza. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanataka jinsi ya kumsupport kivyovyote, unaweza ukamtafuta. Whether kama unataka utengenezewe keki, masuala fulani ya saluni, kama unataka awe video vixen kwenye nyimbo yako ama kuigizia, unaweza ukamtafuta. Anaitwa Private Dada. Nenda kamfuate kuna mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok, jina hilo hilo, sio?
Facebook ni Meli Likaka, ila Instagram ni Private Dada in Town na TikTok ni Private Dada in Town. Yes.
Sawa, naitwa Meli Likaka. Nikwambie kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.